Sasa mtazamaji wa Bongo5 TV, ni update za taarifa mbaya kuhusiana na ajali iliyomkuta Official Bella Kombo, mwimbaji wa muziki wa gospel pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo, wa waimbaji wawili wa gospel hawa wakubwa. Na kama unavyojua ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, muziki wa gospel umekuwa ukifanya vizuri sana nchini na Bella Kombo pamoja na Zoravo ni miongoni mwa wasanii wakubwa wanaofanya vizuri katika muziki wa gospel kwa kuimba nyimbo za live, na tunaona the way ambavyo nyimbo zao zinakuwa zikiwa zina ujumbe mkubwa sana hususan katika kulihubiri neno la Mungu hususan katika mambo tofauti tofauti na kuelimisha kundi kubwa sana la vijana na maisha kwa ujumla. Na labda ningekufahamisha tu ndugu mtazamaji ni kwamba mwimbaji wa muziki wa Injili Official Bella Kombo pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo wamepata ajali ya gari kwenye safari yao wakitokea Tunduma walipokuwa wakifanya huduma njiani kurejea jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram umethibitisha taarifa hizo kwa kuandika kuwa, ambapo hapa sasa huyu ni Bella Kombo anasema, kutokea Tunduma kwenye huduma kuelekea airport kurudi Dar, tukakutana na ajali, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo, na mimi nilikuwa huu upande wa gari lililopigwa vioo vyote vikapasuka, lakini wote tumetoka salama kabisa, hata mchubuko hakuna, pamoja na vioo kupasuka, lakini hakuna kilichotugusa kabisa. Kwa neema ya Mungu tumetoka salama na sasa tupo airport kurudi Dar es Salaam. Glory to the Jesus. Maneno yananikosa bado, nimepigwa na butwa. Yesu yupo na ni halisi, tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi na tunasema Bwana ndiye mkimbilio letu. Ha ha ha, akacheka. Moyo wangu unashangilia huyo Yesu, nisaidie kumshukuru Mungu pamoja na mimi. Asante Yesu, maana what the enemy meant for evil God has turned it around. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Yeremia 1 mstari wa 19 dot. Hayo ni maneno ambayo Official Bella Kombo ameweza kuyaandika akimshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na sakata hili la ajali mbaya iliyowakuta akiwa na mtumishi mwenzie ambaye ni Zoravo. Mimi ni Brian Hilary, endelea kuwa nasi kupitia kurasa zetu za bongo5.com. Sasa mtazamaji wa Bongo5 TV, ni updates za taarifa mbaya kuhusiana na ajali iliyomkuta Official Bella Kombo, mwimbaji wa muziki wa gospel pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo, wa waimbaji wawili wa gospel hawa wakubwa. Na kama unavyojua ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, muziki wa gospel umekuwa ukifanya vizuri sana nchini na Bella Kombo pamoja na Zoravo ni miongoni mwa wasanii wakubwa wanaofanya vizuri katika muziki wa gospel kwa kuimba nyimbo za live, na tunaona the way ambavyo nyimbo zao zinakuwa zikiwa zina ujumbe mkubwa sana hususan katika kulihubiri neno la Mungu hususan katika mambo tofauti tofauti na kuelimisha kundi kubwa sana la vijana na maisha kwa ujumla. Na labda ningekufahamisha tu ndugu mtazamaji ni kwamba mwimbaji wa muziki wa Injili Official Bella Kombo pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo wamepata ajali ya gari kwenye safari yao wakitokea Tunduma walipokuwa wakifanya huduma njiani kurejea jijini Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wake wa Instagram umethibitisha taarifa hizo kwa kuandika kuwa, ambapo hapa sasa huyu ni Bella Kombo anasema, kutokea Tunduma kwenye huduma kuelekea airport kurudi Dar, tukakutana na ajali, mimi pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo, na mimi nilikuwa huu upande wa gari lililopigwa vioo vyote vikapasuka, lakini wote tumetoka salama kabisa, hata mchubuko hakuna, pamoja na vioo kupasuka, lakini hakuna kilichotugusa kabisa. Kwa neema ya Mungu tumetoka salama na sasa tupo airport kurudi Dar es Salaam. Glory to the Jesus. Maneno yananikosa bado, nimepigwa na butwa. Yesu yupo na ni halisi, tumeketi katika uvuli wa Mwenyezi na tunasema Bwana ndiye mkimbilio letu. Ha ha ha, akacheka. Moyo wangu unashangilia huyo Yesu, nisaidie kumshukuru Mungu pamoja na mimi. Asante Yesu, maana what the enemy meant for evil God has turned it around. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Yeremia 1 mstari wa 19 dot. Hayo ni maneno ambayo Official Bella Kombo ameweza kuyaandika akimshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na sakata hili la ajali mbaya iliyowakuta akiwa na mtumishi mwenzie ambaye ni Zoravo. Mimi ni Brian Hilary, endelea kuwa nasi kupitia kurasa zetu za bongo5.com.